Kwa wale wafanyakazi wa shirika la reli ambao mmekuja na yale mabasi mawili, tunaomba wasiondoke.
Mtazamaji, ama kwa hakika binadamu aliyozaliwa na mwanamke siku zake za kuishi zinahesabika, ama tuseme ni chache. Hapo unaposhuhudia mtazamaji, nipo katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam, mahali ambapo zoezi la kuwaaga ndugu zetu watano waliopata ajali katika reli ya kwenda Moshi pamoja na Tanga. Zoezi la kuaga miili, mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia linaendelea. Mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala, nikukaribishe tu uweze kushuhudia mambo ambayo nimekuandalia katika msiba huu. Kwanza tutaangalia namna ambavyo viongozi mbalimbali wamejitokeza wakiwa na huzuni mkubwa sana, mtazamaji, wafanyakazi wenzao wa shirika la reli na ndugu jamaa ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Mtazamaji, katika hotuba ambayo imegusa wengi ni ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, ambaye yeye anasema katika miaka yake ya utumishi kama miaka 21 hivi ambayo ameweza kufanya kazi katika maisha yake, tukio kubwa kama hili la kuondokewa na watumishi tena yeye aliyowatuma halikuwahi kumtokea hata siku moja. Basi nikukaribishe tuweze kuona namna ambavyo tukio lilivyoanza, miili ilivyotolewa mochwari na kuletwa hapa, salamu mbalimbali zikatolewa, lakini pia ugeni tukapata kutoka kwa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi itikadi Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole naye akajumuika nasi na akazungumza. Karibu mtazamaji, tufahamu mengi ambayo nimekuandalia kwenye msiba huu mkubwa wa shirika la reli na taifa kwa ujumla.
Waombolezaji, tusimame kwa pamoja kuonyesha ishara ya maombolezo. Huu ni msiba mkubwa kwetu, umetugusa wanareli, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla. Basi jeneza ambalo linaingia hivi sasa, kwa maana ya kwamba miili inaingia, lakini mwili ambao uko mbele ni wa Ramadhani Gumbo, halafu jeneza linalofuata la pili ni la mwili wa Injinia Fabiola Moshi, lakini pia jeneza la tatu ni la Joseph Komba, jeneza la nne ni la Philbert Kajuna na jeneza la mwisho ni George Urio.
Tukio kama hili halijawahi kunitokea katika maisha yangu. Na nilipoambiwa nilikuwa natoka kwenye msiba mwingine. Kwa hiyo hizi habari nilizipata njiani usiku. Nimefika maeneo ya Singida hivi nikapigiwa simu. Kaambiwa kuna wafanyakazi wenzetu wamepata ajali. Wameumia sana. Hawazungumzi. Ndio nilichoambiwa. Kwa harakati zilizokuja ni kutafuta namna, kwa sababu ilikuwa ni katikati kabisa kwenye section watu wa reli tunasema. Magari hayawezi kufika kule, inaweza kufika ni treni tu au kiberenge. Kwa namna sasa ya kuwafikia kule inakuwa ni kazi ngumu sana. Lakini tuliwasiliana na uongozi wa wilaya ya Korogwe, mkuu wa wilaya ametusaidia sana, na mimi binafsi nilizungumza na mbunge wa Korogwe, wakatuma ambulance kule kwenda katika uokoaji. Lakini wakati huo vile vile, kwa sababu baada ya kuambiwa kwamba wameumia sana, akili iliyotujia kwa haraka haraka kwamba kwa mazingira ya kule lazima tuchukue tahadhari zingine. Tulikuwa tumezungumza na wenzetu wa kandarasi, walikuwa wameshajitolea helikopta kwamba watakapokuwa wametoka kule, kama kuna hali ya kwamba tuwawaishe Muhimbili. Sasa hizo zilikuwa ni juhudi za kibinadamu. Lakini baadaye tunakuja kuambiwa kwamba wamefariki wanne pale pale, na majeruhi wawili ndio walikuwa wamechukuliwa kwenda hospitalini. Lakini baada kama nusu saa hivi nikaambiwa na majeruhi mmoja hapo naye kafariki. Inaumiza sana kwa sababu hawa watu niliwatuma mimi. Walianzia Kwala, Kwala tunafungua dry port kule na tunataka operation zianze. Kwa hiyo niliwatuma kama management, wengine naona wako hapa, kwamba wakaangalie kwa ajili ya matayarisho ya kwanza kupeleka mzigo ya bandarini kupeleka Kwala. Walipomaliza pale, Fabiola na wenzake, actually ilikuwa sio Engineer Fabiola, ilikuwa sio waende Tanga.
Ajali ambayo ilikuwa imepangwa, because kuna ajali mbili, Morogoro na Tanga. Kwa hiyo wenyewe walitakiwa waende Morogoro, lakini kwa sababu ambazo ni nje ya kibinadamu huwezi kujua, walipofika maeneo ya Ruvu wakaambiwa actually, wakati wanatoka Kwala, wakaambiwa actually hakuna sababu tena ya kwenda Morogoro kwa sababu wameshamaliza na njia watafungua hivi karibuni. Kwa hiyo akasema basi kama ni hivyo basi twende ajali ya Tanga. Kwa hiyo ajali ya Tanga imekuja actually kwenda kule sio kitu ambacho kwa tumekipanga. Lakini ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu ana katika hali ya kibinadamu ni Mwenyezi Mungu tu ndiye anaweza kuzungumza. Kifo hakizoeleki.
Kwa hiyo wote tumepoteza, tumepoteza sisi kama jamii, lakini tumepoteza pia kama shirika. Na ukichukua kwamba hawa ni watu ambao walikuwa bado katika umri mdogo, ambao shirika lilikuwa linawategemea sana. Poleni sana.
Nakumbuka mara ya kwanza tulipeleka gari moshi la mizigo, mara ya pili gari moshi la abiria. Mwendo mmoja tani 1000 za simenti. Huenda mimi naelewa vizuri labda kwa nini waliona wasiende Morogoro, waende ilipotokea tatizo. Kwa sababu hiyo reli kusimama muda mchache tu ni hasara kubwa, sio kwa shirika, lakini kwa uchumi wote wa kanda ya kaskazini. Hawa ni mashujaa wa taifa letu wanaoshirikiana na sisi sote kutuletea uhuru wa kiuchumi kwa taifa letu. Tuwaheshimu, tuwaenzi na tuwakumbuke daima kama chachu ya Watanzania walio mstari wa mbele kufanya kazi si ya mshahara bali ya kujitoa, kazi ya utumishi kwa umma na watu wetu.
Haya ni maneno ambayo mwandishi wa Zaburi aliandika, tukaandikiwa sisi sote. Kwa maana hiyo, hata tunapoomba, ndugu zangu, sina maombi ya kuwaombea waliolala mauti, maana hesabu yao ilijulikana kwa Mungu, ila hesabu yangu na wewe ambayo inaendelea sasa ni kutafakari maisha yetu ya hapa duniani, jinsi utendaji wetu na jinsi maisha tunayoenda nayo.
Na hii ndio hali kwamba ni lazima turejee. Uwe katika dini ya aina yoyote, ni lazima kwa Mungu uweze kufika. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Ee Mwenyezi Mungu, wasamehe watu hawa, lakini pia yafanye makazi yao yawe ni katika pepo.
Natoa pole kutoka kwa wafanyakazi wa Kigoma, Mwanza, Mpanda, Shinyanga, Dodoma, Tabora, Morogoro na Dar es Salaam. Wote wamepata mshtuko mkubwa sana. Jana tuliopata taarifa hizi tumeshindwa kufanya kazi, hamna mtu aliyeweza kufanya kitu chochote. Hawa ni wenzetu, ni mashujaa wetu, wachapa kazi.
Mimi kama kaimu mkurugenzi uendeshaji pamoja na mkurugenzi mkuu na management ya shirika la reli, hawa watu tumepoteza rasilimali kubwa ya wafanyakazi, wengine ni vijana wadogo ambao waliajiriwa hivi karibuni. Kwa hiyo tumeguswa sana, tumeguswa sana.
Wanafamilia wa reli wote, mimi naitwa Shima Danford, ni meneja mahusiano wa benki ya CRDB kwa niaba ya mkurugenzi ambaye alitamani kuwepo hapa, Bwana Abdulmajid Nsekela, lakini majukumu na muda ulimbana. Basi amesema nifikishe salamu za pole kwa wote mliopatwa na msiba huu, familia yote ya reli.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum. Sisi familia ya TIB Corporate Bank, shirika la reli ni sehemu ya maisha yetu. Haya yaliyotokea na sisi ni sehemu ya hayo. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mr. Freddy na management yote, tunatoa pole kwa shirika la reli. Familia ya reli, hamko peke yenu, ni shida kubwa, lakini katikati ya shida kuna faraja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya mkurugenzi wa benki ya NBC tunatoa pole kubwa sana kwa wafiwa na wanareli wote. Benki ya NBC inachukua fursa hii kuwapa pole na kuwatakia faraja katika kipindi hiki kigumu.
Selamun Aleyküm. My name is Fuat Kemal Uzun from Yapı Merkezi.
I don't know what to say in this disaster situation, but I am really sadness of the loss of our brothers and sisters. May Allah give strength to their families and to TRC management and their friends. And on behalf of Yapı Merkezi, our deepest and sincere condolence to their families as well, and to TRC management and TRC family and their friends. Asante sana.
Kofia ya pili, marehemu Philbert Kajuna ni mwanafunzi wetu, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ambaye amehudhuria vizuri masomo yake, kafaulu vizuri tu, na alikuwa anajitahidi kwa sababu alibidi asome jioni, anafanya kazi na anasoma. Kwa kweli, kwa niaba ya wafanyakazi na jumuiya nzima ya DIT tuna huzuni kubwa sana, lakini tunawapa moyo wafiwa kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na kama shehe na wahubiri walivyosema hapa, wote tuko hiyo njia moja, na msiba ni somo kwa sisi ambao tumebaki hai.
Naitwa Joseph Anjitike, ni mfanyakazi wa mamlaka ya reli Tazara. Kwa mshtuko mkubwa, tulikuwa kwenye mazishi ya baba mfanyakazi mwenzetu Siwingwa kule Buza, ndio tukapata taarifa kwamba Injinia Fabiola na wenzake wamepata ajali. Tulitawanyika, tulianza kulia, ni wafanyakazi wenzetu. Nasema pole sana kwa familia, pole sana DG Kadogosa, Masanja Kadogosa, pole sana mwenyekiti wa bodi, pole sana katibu mwenezi, pole pole.
Asalamu alaikum. Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya marehemu Ramadhan Mgumbo, tunatoa shukurani nyingi kwa shirika la reli jinsi lilivyojitahidi kwa uwezo wake wote kuweza kuhakikisha kuwa marehemu tangu alipopata ajali mpaka saizi tulipofika. Sisi hatuna zaidi ya kuwapa watu wa shirika la reli, lakini tunazidi tu kuwashukuru Mungu ili waendelee na jitihada zao kama hizi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya familia ya Mhandisi Fabiola inalishukuru shirika la reli kwa yote ambayo alikuwa wameitendea familia ile. Pia wanawashukuru madaktari waliotaka kujaribu kuiokoa maisha yake pamoja na uongozi wote wa hospitali ya Magunga Korogwe pamoja na uongozi wa hospitali hapa Lugalo kwa kupokea na kuhifadhi mwili wao. Kwa hiyo wanamshukuru sana mkurugenzi mkuu. Toka jana walipata uongozi wa shirika la reli, walitembelea, walitoa faraja kwa familia na wanasema wanawashukuru sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya marehemu Joseph Komba, tunatoa shukrani nyingi kwenye uongozi wa TRC kwa yote ambayo wametutendea toka marehemu alipopata tatizo hadi kufikia hapa kufikisha mwili wa marehemu. Pia tunatoa shukrani nyingi kwa hospitali ya kule Korogwe pamoja na uongozi wa hapa kambini jeshini Lugalo kwa kuweza kupokea miili ya marehemu na kutufanya tuwe katika mkusanyiko uliokuwa na amani. Basi pia tunatoa shukrani nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya familia ya Philbert Mjuni Kajuna, tungependa kutoa shukrani nyingi sana kwa shirika la reli TRC Tanzania kwa msaada mkubwa ambao wameweza kutoa na kutufariji tangia msiba ulipotokea kule Korogwe na mpaka sasa hivi wameendelea kutoa msaada na kutoa pole. Na pia tungependa kuwashukuru madaktari, manesi na wahudumu wote walioshiriki katika kujaribu kuokoa maisha ya Kajuna, kwa sababu yeye alifia hospitalini Katika wale watano yeye alifia hospitalini, kwa hiyo walijaribu kuokoa maisha yake. Kwa hiyo tunawashukuru, na pia tunashukuru kwa hospitali hii ya Lugalo kwa ajili ya kuhifadhi mwili na wote ambao kwa namna au nyingine, moja au nyingine, wameshiriki katika kutoa pole na faraja.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Niseme neno moja kwa haya yaliyotokea ni mazito katika reli na katika taifa. Ni kitu ambacho hakizoeleki kabisa, ila kwa sababu tuna Mungu basi tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo.
Flora pamoja na Cheche. Upande wa msiba wa Gumbo watakao kwenda kwa maana ya kusindikiza msiba huu ni Kalisa, Diamond pamoja na Msaki. Msiba wa marehemu Kajuna watakao kwenda ni Kiai, Saidi Mazeku, na msiba wa ndugu marehemu Komba atakao kwenda ni Filipo, Catherine Mushi pamoja na Edina. Msiba wa Urio watakao kwenda ni Mgonja, Mbegazi na Mzuzuri. Nafikiri tumeelewana. Nitakuwa nikirudia majina haya taratibu taratibu kadri muda unavyozidi kwenda. Msiba wa kwanza wa Fabiola Mushi watakaosafiri ni Amina, Bakuza, Flora pamoja na Cheche. Gumbo watakaosafiri katika msiba wa Gumbo ni Kalisa, Diamond pamoja na Msaki.
Mtazamaji, ni msiba mzito, ni msiba mzito, ni msiba mzito, hauongeleki.
Msiba wa Kajuna ni Kiai, Saidi Maziku.
Namna ambavyo umesikia hisia za ndugu, jamaa na marafiki ambao wamejitokeza katika kuaga miili ya jamaa hawa.
Msiba wa marehemu
Shirika la reli limepoteza watumishi 5 ambao walijituma katika maisha yao kulitumikia shirika na taifa kwa ujumla. Hii ndio hali halisi ambayo unashuhudia mtazamaji, namna ambavyo wenzetu wamelala. Ama kwa hakika jina la Bwana lihimidiwe. Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya Jeshi Lugalo, mahali ambapo zoezi la kuaga miili ya ndugu zetu linaendelea. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.
na kubadilishana mawazo, lakini pia.